Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Zaburi 100 verse 4. Hiyo chapter ni ndogo, ni iko na verses 5 peke yake, lakini mimi nitasoma verse 4 peke yake. Haya, wacha tusome. Ingieni malangoni mwake kwa shukurani, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Sasa tunaendeleza somo letu la kujifunza kuomba. Biblia inasema tuingie nyumbani mwake, malangoni mwake kwa shukurani. Tuingie malangoni mwake kwa shukurani na kumsifu Mwenyezi Mungu. Lakini wengi wetu tunaingia kwa mlango wa kanisa saa hii. For example, leo tunaenda kanisani na tumeenda kanisani, jambo la kwanza umefika pale kwa kanisa unapiga magoti. Mungu, ona yule jirani venye anifanya, ona yule mume wangu yeye kazi yake ni kufanya hivi, ona yule mke wangu hanisikii, yeye ni kichwa ngumu, ona. Hapana, anza kumsifu hata ukiwa kwa geti ya kanisa, hata ukiwa kwa geti ya kanisa, anza kumsifu Mwenyezi Mungu, anza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unamwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu hata huu ugonjwa ambao niko nao, najua kwako ni kazi ndogo. Unamwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu ya hii kazi umenipa. Unamwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu ya hii familia ambayo umenipa. Nakushukuru kwa sababu ya huyu mke ama mume ambaye umenipa. Lakini wewe ama mimi, kitu ya kwanza tuna kashifu. Tumepiga magoti, unaanza kusema Mungu, ona venye mimi nahangaika, Mungu uko wapi? Wacha nikwambie kitu moja. Uko na mtoto na yule mtoto kila siku anakuja anataka amepoteza kalamu shuleni ama hana kalamu, lakini anakuja kwa bedroom yako anakuambia mama nataka kalamu ama baba nataka kalamu. Halafu anakuja akilia, "Ii, nataka kalamu, nataka kalamu." Utampa. Kesho yake akuje tena, "Ii, nataka kalamu, nataka kalamu." Utampa. Siku ingine akikuja hivyo utamuwasha kofi. Utamwambia baba ama mama, ukikuja sema kile chenye unataka, lakini si eti unakuja na kilio. Si eti unakuja kuja unaambie baba, mimi nimepoteza kalamu ama baba, mimi nimeibiwa kalamu. It is understandable, lakini si eti unalia yani hivyo tu, yani mpaka mtu anakushtuka. Like ukiona huyo mtoto hutamshughulikia tena. Kwa sababu gani? Yeye akikuja kwako yeye analia tu, hata kama ni kitu chenye ambacho utampa, anajua kabisa utampa, lakini yeye anakuja na kilio. Utamweka kofi moja litamtuma kwa factory reset ya akili yake na hatalia tena. Sikwambii upige mtoto wako. Hivyo ndo tuko sisi binadamu. Sasa sisi hatuna moyo wa kushukuru, hatuna ile ya kuwa wacha leo hii nimeingia katika kanisa la Mungu, ama wacha leo hii niko kwa geti ya kanisa nimeingia. Sasa ona, hata si ndani ya kanisa, malangoni, malangoni kwa yani ukiwa malangoni tena unamshukuru Mungu na kumsifu. Mimi nakwambiaje? Tujifunze kuomba. Tujifunze kuomba. Yani kuna vitu zingine sisi wenyewe tunajifungia nje kwa sababu ya kitu moja tu. Yani sisi we are too demanding. Hata hatujali kumshukuru Mungu na hata ule uhai ambao ametupa, ama hata na zile pumzi ambazo Mungu ametupa, hatujali kwa hilo. Sisi tu tukifika kwa Mungu asubuhi umeamka, Mungu mimi saa hii venye nimeamka nataka niende nikapate kitu fulani, Mungu nataka hivi. Umemshukuru saa ngapi ya kuwa uko na pumzi unavuta?
Umemshukuru saa ngapi ya kuwa hata kuna wengine kule wako na life supporting machine? Wewe unapumua vizuri, mkono wako ukiunyosha unanyosheka. Kuna mwingine kule anaambia, ah, mnyoshe mzuri, nyosha vizuri, nyosha vizuri. Wewe kila kiungo kiko perfect, lakini umekosa tu kushukuru. Unaenda tu mbele. Ushaenda hospitali, mtu anakwambia, ah, tunashukuru leo amekula vijiko viwili. Do you know what that means? Yaani mtu anakwambia tunashukuru leo amekula chungwa, tunashukuru leo amekula ndizi, lakini wewe uko salama. Badala ya kuingia malangoni mwa Mwenyezi Mungu na shukurani na kumsifu Mwenyezi Mungu, si tunaenda tu na mademands, tunajifungia nje ya miujiza yetu, tunajifungia nje. Uko na kazi, bosi anakupeleka mbio, ama unapelekwa mbio, unasema mimi hii kazi hata wacha, hata naomba niachane na hii kazi. Wacha nikwambie hivi, hiyo kazi kuna mtu anaifungia, anafunga akiomba, anamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu najua utanijibu kilio changu cha kazi. Halafu wewe uko hapo unasema hii kazi imenichosha. Ukipigwa kalamu, ukiambiwa umefutwa, unasema mimi hata kuna mtu ananiendea mbio. Kumbe ulijiendea mbio mwenyewe. Katika mdomo wetu kuna laana na kuna baraka. Ona, tuingie malangoni mwa Mwenyezi Mungu kwa kumsifu jina lake, lihimidini jina lake. Lakini wengi wetu tunaenda hapo na vilio, hata hatushukuru Mungu. Yaani hatumshukuru kwa ajili ya uzima, hatumshukuru kwa ajili ya venye tuko, hatushukuru kwa sababu tunakula, hatushukuru kwa sababu tunakunywa. Wacha nikwambie, nimekwambia kule hospitali kule ukienda unaambiwa tu leo amekula vijiko mbili, at least leo kuna dalili, ah, twashukuru amekula vijiko mbili. Wewe uko hapo umekula slesi sita za mkate bado unalia. Umekunywa juice na maji umekunywa bado unalia. Kuna mwingine kule anatamani, uko hapo unavaa chenye ambacho unavaa, mwingine kule hata matambara, yani hiyo nguo, hiyo kiraka, yani hiyo nguo iliwekwa kiraka, tena hiyo kiraka imekelewa kiraka nyingine juu yake. Ona, nimesema tunajifunza kuhusu kuomba. Yaani mtu uko hapo nasema Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Badala ya kumshukuru mwanzo. Ona, mtu umnunulie mtumba, mpelekee, halafu aanze kusema mazee, ile nguo mazee, ile nguo ni yani ni smart sana. Kwa hilo kesho utamnunulia nguo mpya, sasa ndo zidi kusifiwa, si ndivyo nataka? Sasa huyu Mungu ni Mungu wa wivu. Ukimshukuru kwa dogo, makubwa yatafanyika. Wengine tumejiweka katika state ya ugonjwa kwa sababu ya kitu moja. Ah, yani ile tu unaona tu hii ugonjwa tu, hata sijui kama Mungu, lakini anaona, lakini Mungu anaona. Sikiza, shukuru Mungu, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu najua hii si kitu kwako. Yaani uko na ugonjwa ule sugu kabisa, lakini unamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu hii si kitu kwako. Ona wewe uko hapo, ni wewe umejaa kilio. Ukienda tu kwa Mungu, hata hakuna kitu, hata uombi msamaha ya yale madhambi ambayo umefanya, uombi msamaha. Wewe tu kitu umeenda huko na demand moja, hii.
Biblia inasema inajua, anawajua walio wake. Huna moyo wa msamaha. Wewe kazi yako ni kusengenya kila wakati. Wewe kazi yako ni kugonganisha kila wakati. Wewe hata shukurani ya lile jambo dogo hauna. Je, ukifanyiwa makubwa? Kuna mtu aliponywa ukimwi mahali akakosa kwenda kushukuru. Alienda kwa kanisa akamwambia Mungu, mimi nataka niponye ukimwi. Mungu akaekelewa mikono, akaombewa, ukimwi ukaenda. Badala ya kurudi kushukuru, yeye alisema, ah, mimi nimeenda kupimwa niko sawa, so sioni haja ya kurudi huko. After 9 months ule ukimwi ulirudi kwa fujo sana, na si eti alikuwa amefanya zinaa. Kulingana na yeye venye ilikuwa anamuuliza, anasema si eti alikuwa amefanya zinaa. Nikamwambia sasa itabidi uingie katika yale malango ya Mungu kwa shukurani, uende ukisifu jina lake. Mimi siongei vitu zenye ambazo nimezitunga hapa, kila kitu iko hapa kwa Biblia. Ndugu, tujifunze kuomba. Kuomba si ile tu tunapiga magoti tunamwambia Mungu tunataka hivi, tunataka hivi, hapana. Mwanzo tunamshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu huenda ni kwa maneno yetu, kwa sadaka zetu, being sincere, moyo wako kwa roho. Lakini wewe umeingia tu kwa hata mtu kama kila siku yeye anakuja hapo kila siku na kunok kwa mlango yako, ati anakuja tu mashida mashida mashida. Wacha nikwambie, siku ingine utamtumania house girl umwambie wewe, mwambie huyo siko hivyo. Yani sisemi Mungu hivyo ndo atafanya, lakini wewe kama kila siku unaenda kwa mtu na kila siku ni mashida mashida, hata hakuna ile kitu ya kwa mazee, nimekuja leo nikushukuru kwa sababu ulinisaidia siku fulani, nashukuru sana, yaani tu hiyo. Lakini kila ukionekana inaonekana huyo amekuja. Ama kuna wale watu hawakupigii simu, mpaka akikupigia simu ako na shida, hata hizo simu zake utaanza kuzilenga. Sasa wewe kama binadamu unalenga simu ya mwenzako kwa sababu unajua simu yake huyu imejaa mashida, ama huyu akigonga mlango yako ni mashida zimemleta, unaanza kumlenga, si ndio? Ona, hivyo hivyo Mungu tunatakana kwenda kwake na shukurani. Unajua, ukienda kwa mtu na shukurani utakaribishwa, umtolee hata ni kachai, umwambie kaa hapa, mpige story. Lakini kama amekuja ko, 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 fulani, niko na hivi na hivi na hivi, nisaidie na kitu fulani, kila kitu ko, ko, ko. Siku ingine atagonga hiyo kengele hapo kwa mlango, ama atagonga mwisho kutatokea kamtoto aseme baba amesema hayuko. Aseme nini? Baba amesema hayuko. Kwa sababu gani? Amesinywa na hizo tabia za kutokuwa unasaidika ama unasaidiwa, lakini huna moyo wa shukurani. Zaburi 100. Zaburi 100 inasema twende kwa Mungu kwa moyo wa shukurani. Acha nisome tena Zaburi 100, Psalms 100 verse 4. Nitasoma: ingieni malangoni mwake kwa shukurani, nywani mwake kwa kumsifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Ona, ingieni malangoni kwake. Wewe mtu kama yuko hapo kwa mlango anakuja kukugongea ke ke ke, hiyo ni malango yako wewe, hiyo ni malango yako hapo kwa mlango ama kwa geti yako. Wengine tuko na sisi kamera kwa mlango, Mtu kama anakuja kukugongea hata kama uko kwa bedroom, unajua ni fulani huyo, na kama ni yule wa mashida kila wakati, hutamfungulia. Sasa hivyo hivyo ndo Biblia inasema tuingie malangoni mwa Mungu kwa shukurani. Umenielewa? Wewe umenielewa, na hata ukikataa kunielewa, najua umenielewa. Wacha tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo lime